Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 14, kipindi cha kawaida, mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 28 aya 10 hadi aya 22. Na Injili inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 18 hadi aya 26. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akagusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana, lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, tuanze kwa kujiuliza swali moja. Ni nani anayemgusa Yesu leo? Katika maandiko haya matakatifu tunaona harakati mbili zinazokutana kwa Yesu: mtawala anayemlilia binti yake aliyekufa na mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu miaka 12. Hawa wawili hawakuwa na lolote la pamoja isipokuwa moja: walikuwa na majeraha ambayo ulimwengu haukuwa na jibu la kuyaponya. Katika hali zao tofauti, wote wawili walimtafuta Yesu kwa shauku, si kwa kawaida ya kidini, bali kwa hitaji la dhati la maisha. Lakini wote walimwendea Yesu kwa imani, wakitumaini kwa moyo wao wote kwamba kwa kumkaribia tu wangepokea msaada. Tunaweza kujiuliza leo, ni wangapi kati yetu tunamtafuta Yesu kwa sababu ya utaratibu wa dini? Au ni wangapi tunamtafuta kwa sababu ya kweli tuna majeraha ndani ambayo dunia imeshindwa kuyatibu? Mwanamke katika Injili hii alikumbana na vikwazo vingi. Sheria za kidini zilimkataza kugusa mtu, jamii ilimwondolea heshima, na fedha zake zote alizitumia pasipo matokeo. Katika yote hayo bado alibaki na kitu kimoja: tumaini. Tumaini la kimya moyoni mwake kwamba Yesu anaweza. Katika kizazi chetu au katika nyakati hizi za utandawazi, wengi wetu tumejaribu njia nyingi: madaktari wa kihisia, marafiki wa kuvizia, mitandao ya kijamii, falsafa za kujifariji, lakini bado tunavuja damu ndani ya mioyo yetu. Tunajihisi wachovu kiroho, tumejeruhiwa na maneno, tumeachwa na waliotakiwa kutupenda, tumekataliwa na walimwengu. Kisa hiki kinatufundisha kuwa uponyaji wa kweli hauji kwa kelele, bali kwa mguso wa imani. Lakini Tafakari hii pia inatufungua macho kuona kuwa sio kila anayemgusa Yesu anaponywa. Yesu alikuwa akizungukwa na umati, lakini mwanamke huyu alimgusa kwa namna tofauti. Yesu hutofautisha mguso wa kawaida na mguso wa imani. Leo tunashiriki misa, tunasali, tunasikia neno la Mwenyezi Mungu, lakini je, kweli tunamgusa Yesu kwa imani au kwa utaratibu wa kidini tuliowekewa na makuhani? Yesu anapouliza ni nani aliyenigusa, ni kana kwamba anatufundisha kuwa mawasiliano ya kweli na Mungu huanzia ndani kabisa ya moyo, sio kwa mwonekano wa nje. Hilo ndilo linalomtofautisha mwanamke huyu na umati. Yeye alikuwa na maumivu ya kweli na akaja kwa moyo wa kweli. Kwa upande mwingine, mtawala alikuwa na huzuni ya mzazi aliyekata tamaa. Alipomwendea Yesu, alikuja akiwa hana majibu tena ya dunia. Yesu alipofika na kusema kuwa binti hajafa, walimcheka. Dunia ya leo pia inamcheka Kristo. Wanamcheka mtu anayeomba, mtu anayeishi kwa maadili, mtu anayekataa rushwa, mtu anayekataa uasherati. Lakini Yesu haogopi kelele za adui. Yesu anaingia ndani kabisa ya chumba kilichojazwa machozi na kimya kimya anaamuru uzima uamke tena. Katika maisha yetu yapo maeneo au mazingira ambayo watu wengi tumekufa. Watu wengi tumekufa katika maono, maombi yetu, ndoa, maadili, imani. Lakini Yesu anasema hayajafa, yamelala. Hii ni ahadi ya kwamba bado kuna tumaini. Kinachohitajika ni kumruhusu Yesu aingie kwenye chumba chako cha ndani, akushike mkono na aseme inuka. Katika dunia yenye kelele nyingi, vishawishi vingi na vichocheo vya kuishi bila maadili, Injili hii inatufundisha kuwa imani ya kweli haitangazwi kwa maneno mengi, bali kwa uamuzi wa moyo. Ukaribu na Yesu sio wa mwili tu, bali wa moyo na akili. Yesu huponya kikamilifu mwili, nafsi na heshima ya mtu. Hitimisho. Yesu anaendelea kutenda kazi, lakini anatafuta moyo wenye imani. Anatafuta watu wanaomwamini hata kabla hawajamuona akitenda. Anatafuta wanaomfuata kimya kimya, lakini kwa moyo wa dhati, na anawaitikia wale wote wanaomkaribia kwa unyenyekevu na tumaini. Mwanamke yule aliponywa, binti yule wa mtawala alifufuliwa. Nasi tukiwa na imani kama yao, tutaona mkono wa Mungu ukitenda mambo makuu hata katika kizazi hiki kilichovunjika moyo. Hivyo basi, leo Kristo anapita katika maisha yetu. Swali ni je, tutamgusa kwa desturi au kwa imani? Tutampokea kwa haraka au tutamwingiza ndani kabisa ya chumba cha mioyo yetu? Kama mwanamke aliyevunjika moyo au kama mzazi aliyevunjwa moyo na kifo cha mwanaye. Kila mmoja wetu ana nafasi mbele ya Yesu, na kama tuna imani ya kweli, naye hatatupita kimya kimya, atafanya jambo jipya. Lakini watu wote waliomgusa waliponywa, lakini wale wote waliomgusa kwa imani ya kweli walibadilishwa. Wewe na mimi tutakuwa kundi gani? Hilo ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza sisi kama Wakristo. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Flatele Emmanuel Bija wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!